Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025 miladia, sambamba na tarehe 11 mwezi wa pili Safar mwaka 1447 Hijria. Tupo ndani ya mwendelezo wa kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, na leo tunaondokea mlango unaoelezea adabu qada'il haja, adabu za kukidhi haja, adabu za kukidhi haja. Na hadithi ambayo tutaanza nayo ni hadithi ya 76 ambayo kaipokea sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hadithi hii anaelezea Anas miongoni mwa ahwal za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yeye anapokwenda kukidhi haja alikuwa nazo hali hizo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik Allah amridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala alkhalaa, atakapoingia chooni. Na alkhalaa hapa ilitamko asili yake siyo jina la choo, asili yake ni jina, asili yake siyo choo. Ndio maana Sheikh Fauzani akasema alkhala'u almuradu bihi almakanu alladhi tuqda fihi alhaja, ni ile sehemu ambayo hukidhiwa ndani yake sehemu hiyo haja. Summiya khalaan, imeitwa khala liannahu, kwa sababu sehemu hiyo yakunu khaliyan minan nasi, inakuwa imetengana na nini? Na watu. Thumma sara yutlaqu ala alkhariji nafsihi min babi alkinaya, kisha ikawa vile vile huitwa hata nje ya hiyo sehemu katika upande wa kinaya, kama sumia alghaitu ghaitan, kama ilivyoitwa alghaitu ghaitan. Hivyo ma'al ilmi bi anna alghaita asluhu almakanu almunkhafid, pamoja na kujua kwamba alghaitu asili yake ni sehemu iliyokuwa ya chini. Walamma kana min adati nnasi inda qada'i alhaja, na pindi pale ilipokuwa miongoni mwa desturi na ada za watu wakati wa kukidhi haja, an yadhhabu ila makanin munkhafidin, waende wao kwamba huenda katika zile sehemu zilizokuwa zimeinama, liyastatiru bihi, ili wajisiri kupitia sehemu hiyo. Summiya alkhariju ghaitan, kikaitwa kile kilichokuwa nje pia ni alghait. Min tasmiyati shay'i bismi makanihi, ni katika ule upande wa kuliita jambo kupitia jina la sehemu yake. Hivyo alghait ni ile sehemu ambayo hutokea hiyo alghait, na alkhala asli ni ile sehemu ambayo mtu hukidhi haja. Kuna mimbabi tasmiyati shay'i bismi makanihi. Wadaa khatamahu, alikuwa Mtume akiweka pete yake, alikuwa akiweka pete yake kwa sababu Pete ya Mtume ilikuwa ni jina la Allah. Kwa hiyo kile kitendo cha kuingia sehemu ya kukidhi haja na kitu chenye kuwa na utaji miongoni mwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala haifai. Akhrajahu al-arba'a wa huwa ma'lul. Hadithi hii ni ma'lul, imetiwa illa. Amepokea maimamu al-arba'a, tulielezea ni kina nani, lakini sasa hivi kwanza niendelea mbele, nitauliza tena. Wa anhu, na kutoka kwake Anas radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala alkhalaa, atakapoingia yeye chooni, qala, husema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, yangu mimi najikinga kupitia wewe, najikinga kwako wewe, minal khubthi wal khaba'ith. Na pia yafaa kusema minal khubuthi wal khaba'ith, hivyo kutokamana na mashetani ya kike na mashetani ya kiume, kama ilivyokuwa hilo limeelezewa na Sheikh Fauzani. Nasema yafaa akatoa maelezo kusema al-khubuthu bi dhammi al-ba'i wa taskiniha, ima al-khubthu au al-khubuthu, yafaa hivyo. Wa hiya bidhammi, na hapa kwenye tamko imekuja kwa dhamma, jamu wa hiya bidhammi jamu khabith, ni wingi wa neno khabith, wa huwa shaytan, naye ni shaytan. Falkhubuthu ashayatin, falkhubuthu ashayatin, alkhubuth ni yale majini, mashetani ya kiume. Ama bitaskin, ama kwa kutia sakna, vile kusema kwamba alkhubthu, falmuradu bihi shar, maksudi yake ni shari. Kwa hiyo kuna alkhubthu, wanajikinga kwa wewe Allah kutokamana na shari, au useme alkhubuth kutokamana na mashetani wa kiume. Wal khaba'ith, ama ili tamko wal khaba'ith, inathu shayatin, ni mashetani ya kike. Jamu khabitha, ni wingi wa neno khabitha. Fahuwa isti'adhun min dhukurani shayatin wa min inathihim. Kwa hilo tamko hilo, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, ni kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mashetani wa kiume kadhalika na mashetani wa kike. Akhrajahu sab'a. Wa anhu, na kutoka kwa Anas ibn Malik. Ni kwa sababu gani hizi hadithi kapokea sana Anas? Sababu gani? Naam, ahsantum, ni kwa sababu alikuwa yeye ni khadimu Rasulillah, alikuwa ni mtumishi kama mtumwa, mtumishi wa ambaye akimsaidia kazi Mtume. Ndio maana yale mambo ya ndani anayajua zaidi. Kwa ikatakiwa pia, inatakiwa kwamba hata mtu akiwa ama house boys ama house girls atakiwa awe mwaminifu. Mwaminifu. Kuna mambo ya watu ambayo yeye huaminiwa nayo kwayo, yeye huaminiwa hayo mambo nayo kwayo. Kwa hiyo awe mwaminifu hasa hasa mambo ya ndani, si akafichua siri za watu. Ni khiana hiyo, ni khiana. Na sio hayo tu, kuna baadhi ya mambo yote aslan yahitajia watu waaminifu, hayataki watu ambao ni watu wa khiana. Ila kuna baadhi ya mambo yataakadika zaidi wale ambao wanayasimamia hayo mambo wawe waaminifu. Mfano dokta atakiwa mwaminifu sana na sio mtu wa khiana, bilkhusus anayezalisha wake zetu, mama zetu, dada zetu au shangazi zetu au watoto wetu wa kike. Kwa maana vyovyote vile yeye yawe mwaminifu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni kama aibu kwa ule mtu, aslan ni aibu, kwa sababu sehemu ambayo pengine haijawahi kuonekana na viumbe zaidi ya wazazi wake na mumewe, anakuja kuonesha wewe. Sasa kuja kuonesha wewe inabidi uwe mwaminifu sana, uache khiana, si jambo dogo. Na ile sio kwamba anakuonesha wewe kwamba labda hivi tatawuan, Au tu ikhtiyaran, kaamua tu kuonesha, la dharura dharura, wadharuratu tuqaddaru biqadariha, wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Asili yake kufitua uchi haifai, asili yake ni hivyo, lakini wa kullu mahdhurin ma'a dharura biqadri ma tahtajuhu dharura, kila jambo ambalo la haramu likiambatana na dharura litafanywa kwa kiasi cha ile dharura ilivyo. Akishajifungua kusema kwamba umuone tena, ule uharamu unarudi pale pale, dharura ishaondoka tayari, ile hukumu ya dharura imeondoka kwa sababu illa yake haipo. Wala hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Sehemu nyingine kwenye kuosha maiti, ya baadhi ya sehemu tu kuosha maiti hakutakiwi kuingia watu ambao ni khainun au khawana. Mtu akishajiona kwamba bwana sifa basi asiingie, na familia ndio maana ikatakiwa ilisimamie jambo la kumuosha mtu wao. Hivyo ile masala ya kusema kwamba eti kuna shekhe wa kijiji ndiye muoshaji, yale aslan sio aslu sunna, bali ni khilafu sunna mambo yale, labda ikitokea watu hawajui, na ndio maana kupitia mambo hayo ikafikia hatua kwamba yote hayo yamefanywa kimakosa kwa sababu watu hawafuati sheria. Na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yadkhulu alkhalaa, akiingia chooni. Fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, nabeba mimi. Baada ya Mtume yeye kwamba anaingia chooni, hubeba mimi na kijana mfano wangu, idawatan min ma'in wa anzatan au wa anazatan, nabeba mimi chombo cha maji na kijifimbo, chombo cha maji na kijifimbo. Na ametofautiana na chuoni kwamba ile fimbo ambayo Mtume alikuwa akipelekewa wakati wa kukidhi haja ilikuwa anafanyia nini. Sheikh Fauzani Allah mhifadhi anasema wal hikmatu min hamli al-anaza an yad'a 'alayha thawban yasturuhu idha arada qadaa hajatihi au an yattakhidhaha sutratan indama yuridu an yusalliya. Kwa maana kwamba hikma hii ya kule kubeba fimbo ni kule kuwa alikuwa akiweka nguo yake juu ya hiyo fimbo ambayo hiyo nguo itamstiri yeye, ya kijifimbo kijidogo, wakati ambapo yeye anataka kukidhi haja au anaifanya hiyo fimbo ni sitra akitaka kuswali. Hizi ndio kauli ambazo ni zenye kuwa na upande wa kumili kwenye uraji katika sababu miongoni mwa sababu za Mtume kupelekewa fimbo wakati wa kukidhi haja. Fayastanji bilma, kisha Mtume alikuwa akistanji kupitia maji. Na alidawatu alinau saghiru min aljildi yutakhadhu lilma, sema na alidawa ni chombo kilichokuwa kidogo ambacho ni cha ngozi, hufanywa kwa ajili ya kubebea nini? Maji, kuchukuliwa kwa ajili ya kubebea maji. Wal anaza asan tawilatan fi asfaliha zijjun karumhi wa yuqalu rumhun qasirun. Hivyo au ni maelezo ya kuelezea hilo, maana fimbo ndefu hiyo, fimbo ndefu. Muttafaqun alayhi. Wa anil Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, na kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba Allah mridhie, qala, amesema Al-Mughira, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh al-idawa, chukua kile chombo cha maji. Fantalaqa hatta tawara anni, Mtume akaondoka mpaka akajitenga kutokamana na mimi, kwa simuoni Mtume, akaenda mpaka akafikia hatua kwamba mimi simuoni. Faqada hajatahu, kisha akakidhi haja yake, akakidhi haja yake. Sasa twaona makatazo ya baadhi ya watu ambao wamekosa haya katika wanaume. Mtu asimama tu tayari akojoa kaa bomba, akojoa tu, yani atakapokaa popote pale anakojoa, ile sio sawa.
Mtume alijitenga, hakukaa mbele za watu. Ndio maana kwenye jambo hili kuna maelezo ya al-Imam na Sheikh Al-Bassam, yadullu al-hadithu ala istihbab al-bu'd wat-tawari 'an an-nas 'inda iradati qada'i al-haja. Hadithi yajulisha hii kuhusu kukaa mbali na kujitenga na watu wakati wa kukidhi haja. Sasa sio mtu akitaka kukidhi haja hapo hapo nini, moja kwa moja yeye ndio akae tukaa mnyama. Mnyama ndio ambao wao hawana hali hiyo, wanyama hawana hali hiyo ya kujitenga wao popote pale, bali pale sehemu ambayo pengine muhimu sana kwako wewe aweza kaja kukidhi haja yeye, ala hajikeri yani huyo. Hasa wewe ni binadamu, sio mnyama, alhamdulillah. Hivyo hivyo, muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqul la'inaini, ogopeni, jiepusheni na wenye kulaaniwa wa sampuli mbili. Wenye kulaaniwa wa sampuli mbili, jiepusheni nao hao. Wa mwanzo, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim, yule ambaye yeye hukidhi haja kwenye njia za watu au kwenye vivuli vyao. Watu wameamua au wamekaa sehemu hivyo, sehemu mfano wazee wenyewe ni wanakuja kukaa, sehemu ambayo watu wazima wanakuja kukaa mfano kushauriana mambo ya jamii yao, pengine mambo ya dini pia na mengineyo. Mtu akaona kwamba ili akidhi haja kwa uzuri aende pale kwa sababu mpasafi. Sasa ule usafi wenyewe ameuweka kwa sababu ni sehemu ya kukaa, kwa hiyo waenda pale wakidhi haja, alafu ajitia juha, kwani si wazee tu? Na wewe kijana usikere wazee, sio sawa. Rawahu Muslim, hadithi hii ipokea al-Imamu Muslim. Na Sheikh Uthaymeen anasema yadullu al-hadithu ala tahrimi at-takhalli fi at-tariqi wa tahrimi at-takhalli fi adh-dhilli. Hadithi yajulisha kwenye kuna uharamu wa kukidhi haja kwenye njia za watu na kwenye vivuli, kwenye njia na vivuli. Wa wajhu at-tahrimi dhahirun, na ile njia na namna ya uharamu ipo wazi. Wa huwa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ja'alahu sababan lil'ani, na wajhu wenyewe ni kule kujaliwa Mtume kulijalia hilo la kukidhi haja kwenye njia za watu au vivuli vyao, kajalia ni sababu ya kulaaniwa. Na katika mambo ambayo tuliyaona katika usulul fiqhi, kitabu al-usul min ilmi al-usul, miongoni mwa mambo ambayo yaonesha uharamu wa kitu ni kule kutajwa kwa vibaya au kuambatanishwa juu ya kiadhabu. Laana sio rahma ya Allah, na al-laana ni at-tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa kwenye rahma za Allah. Kwa hiyo jambo liko wazi, ingawa maelezo ya hayo yameendelea mbele huko. Sheikh Uthaymeen yeye kaelezea hilo, lakini mwisho akatoa maelezo, anasema hivyo hivyo, akaendelea kisha akasema lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallam akhbara an hadha muhadhiran min an taqa'a al-la'natu 'ala al-fa'ili. Mtume alitoa habari kuhusu hili ili sije ikathibiti ile laana kwa mtendaji. Kama annahu la yahrumu takhalli fi dhilli mutlaqan, sehemu ya tambihi, kama ilivyokuwa sio haramu kukidhi haja kwenye vivuli, kwamba kivuli chochote kwamba ni haramu, la, sio kwamba kila kivuli ni haramu, bal fi dhilli alladhi yaqsiduhu an-nasu, bali kwenye vile vivuli ambavyo watu huvikusudia, sehemu ambazo watu hukaa. Amma mujarradu dhilli fala yahrum, ama tu kule kuwa kivuli tu inakuwa sio haramu. Hadithi hii ipokea al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika wazada Abu Daud, Na amezidisha alimamu Abu Daud an Muadh radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh Allah amridhie, wal mawarid. Wal mawarid, mawarid ni zile sehemu ambazo hutafsiriwa ima sehemu ambazo watu huenda kukaa vile vile, ambazo watu hufikia, au sehemu za maji pia, sehemu za maji kama vibwawa vya watu, visima, tukaenda kukojoa, sio sawa. Walafdhuhu, na tamko lake alimamu Abu Daud, ittaqul malaina thalatha, jiepusheni na ogopeni, jichungeni na wenye kulaaniwa watatu. Akamtaja mwanzo albarazu fil mawarid, ambaye hujidhihirisha kukidhi haja kwenye sehemu ambazo watu hukaa au sehemu za maji. Na vile vile Sheikh Fauzani yeye katafsiri zile sehemu zilizokaa za kimajangwa, za kimajangwa zile. Vile vile waqari'atu tariqi, na kwenye katikati ya njia, katikati ya njia pia. Wadhilli kadhalika, na kwenye vivuli. Hizo ni sehemu za haramu mtu kukidhi haja, sio sawa akakidhi haja. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa sahaba Jabir Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingawa na amepokea wali Ahmad an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, au naqi ma'i, tamko limekuja hivyo, au sehemu ya mkusanyiko wa maji. Wa fihima dha'f, na kwenye riwaya mbili hizo kuna udhaifu. Na amepokea al-Imam Tabarani rahimahullah, amepokea yeye an-nahya, wa akhraja at-Tabarani an-nahya an qada'i al-hajati tahta al-ashjar al-muthmira. Na ametaja yeye al-Imam At-Tabarani, ametaja al-Imam At-Tabarani kuhusu na kutoa ule uharamu wa kukidhi haja chini ya mti, miti yenye matunda, wa dhaffati nahri aljari, na kwenye sehemu ama njia ya mto wenye kupita, pia sehemu hizo ni haramu. Min hadithi Ibn Umar bisanadin dhaifin, ingawa sanadi yake ni dhaif. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah amridhie, qala Rasulullah sallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Jabir, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha taghawwata ar-rajulani, watakapokidhi haja watu wawili, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi wala yatahaddatha, usina ajitenge kila mmoja kati ya wawili hao, ajitenge na rafiki yake na wala wasiongee. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalika, hakika Allah yeye huchukia hilo, kughadhibika juu ya hilo. Na maelezo kwenye hili yametajwa wazi wazi kuhusu kuwa si makusudio kuwa watu wawili. Uthaymeen anasema yadullu alhadithu ala anna ad-din al-islamiyya dinul adabi wal khuluqi ar-rafi'. Hadithi yajulisha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya adabu na tabia za juu. Wa annahu idha arada ar-rajulani an yataghawwata, kwamba na vile vile kwamba watakapotaka watu wawili kukidhi haja, fa inna sunna an yabtaida kullu wahidin minhuma anil akhar hatta la yarahu fadlan an kaunihi yara auratahu. Angalia, ajitenge kiasi ambacho kwamba kila mmoja ajitenge. Sunna ipo hivi, kila mmoja ajitenge kutokana na mwenzake, asimuone, achilia mbali yeye kumuona utupu wake, kuonekana yeye tu, haonekani utupu yeye tu haifai, achilia mbali kumuona utupu. Wanahyu an tahadduthi ala qada'i alhaja hatta wa in kana ahaduhuma la yara al-akhar, na yale makatazo ya kuongea hadithi na kuzungumza wakati wa kukidhi haja, hata kama itakuwa kila mmoja kati ya wao hamuoni, au hata ikitokea kwamba mmoja kati yao hamuoni mwenzake, pia wasiongee, kama hivi vyoo tulivyokuwa navyo vya zama hizi, kwamba vyoo viwili vitatu vimeambatana, mwasikiana mtu akiongea. Kwa aslan haifai kuongea illa bidharura. Mfano vyoo ni viwili, Alafu nguo yako imeangukia choo cha mwenzako, utoke hivyo hivyo, ambie akhi, na hiyo nguo yangu, lakini mimbabi dharura, sio baadaye hapo uanze kupiga story, ah, sijui ningetokaje leo, mwanza story hapo. Sasa pale tulivyosema wadharuratu tuqaddaru biqadariha, kwa kiwango chake ni kupata ile nguo tu kwa hapa. Baada ya kupata nguo hakuna tena dharura ya kuongea. Kuongea nini tena? Ah, maji pia mbaridi, waenda, sio sawa. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Sakan wa Ibn Qattan au Ibn al-Qattan wa huwa ma'lul. Mwenye kama imepokelewa na aima, lakini hadithi hii imetiwa illa, imetiwa illa. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Qatada Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yamassanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabulu, asije akashika mmoja wenu uume wake kwa mkono wake wa kulia na hali ya kuwa yeye anakojoa. Wala yatamassah min alkhalai biyaminihi, na wala asijipanguse chooni huko kwa kupitia mkono wake wa kulia. Wala yatanaffas fil inai, na wala asipumue kwenye chombo akiwa anakunywa maji. Sasa ukiangalia namna Uislamu ulivyokuwa ni dini, haya ukiangalia yote haya, ukiongea yani kisasa waonekana umeongea kwa mujibu wa sayansi, lakini mambo ambayo yameshaongelewa na Mtume toka hawa wanasayansi hawajazaliwa, Mtume ashaongea. Hivyo ndio yale mafaratuna fil kitabi min shay'in, Allah hajaacha kitu kwenye Qur'ani. Ndio maana Sheikh al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yadullu alhadithu ala an-nahyi an massi dhakari bil yumna hala al-bawli. Hadithi hii yajulisha kwenye kunako katazo la kugusa uume kwa mkono wa kulia wakati wa kukojoa. Wakadhalika an-nahy, na vile vile katazo an massi al-mar'ati farjaha, kuhusu kugusa mwanamke utupu wake, bilyumna hala albauli, kwa mkono wake wa kulia wakati wa kukojoa. Yakaendelea hayo, yakaendelea mpaka mwisho huko, akataja kuhusu sababu ya kukatazwa mtu asipumue kwenye chombo, wali alla yasquta fihi shay'un min fadalati famihi au anfihi, ili sijeka dondoka kwenye yale maji ambayo anakunywa yeye mabaki ya mdomoni kwake au puani kwake, ikawa ni sababu ya kumuudhi mwingine, kumuudhi mwingine. Muttafaqun alayhi wal lafdhu limuslimin. Wa an Salmana radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Salman Allah amridhia amesema, laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an nastaqbila alqiblata bighaitin au baulin, kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja kubwa ama ndogo, tusielekee kibla au an nastanjia bilyamin, na pia akatukataza kustanji, kwa lugha sasa hivi kuchamba, sasa nadhani nimeeleweka, kwa mkono wa kulia, au an nastanjia biaqalla min thalathati ahjar, na kadhalika ametukataza sisi kustanji kwa idadi iliyokuwa ndogo chini ya mawe matatu. Katukataza Mtume hilo, katukataza Mtume sallam. Kadhalika au an nastanjia biraji'in au azmin, na pia katukataza Mtume kustanji kwa maana kuchamba kupitia kinyesi au mfupa. Rawahu Muslimun. Na maelezo ya kuhusu hadithi hii Sheikh Uthaymeen kayataja, na ndio maelezo yaliyokuwa mazuri zaidi katika maelezo. Anasema kwamba yadullu alhadithu ala tahrimi istiqbali alqibla bighaitin au bawlin, hadithi yajulisha juu ya uharamu wa kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja kubwa au haja ndogo. Kadhalika wajawazi istiqbali shamsi wal qamar, na pia yajulisha juu ya kufaa Kuelekea wapi? Kulielekea jua na mwezi. Ingawa baadhi ya vitabu vya Shafiia wanasema haifai kuelekea jua na mwezi. Bismillahir Rahmanir Rahim.